Shirika la JICA kutoka Japan inaendesha mradi wa kuhamisha wakulima wadogo, kuelimisha wakulima wadogo kuhusiana na mbinu za kuimarisha kilimo chao ili kuongeza mazao. Hii ikiwa ni katika harakati za kukabiliana na njaa haswa katika kaunti ambazo hupata viwango vya chini vya mvua.
Kwa wakulima ambao ni wanachama wa kikundi cha Kwekavi kilichoko Mbooni. Hii ni baada ya kufaidika na mradi wa Shape Plus unaoendeshwa na serikali ya Kenya kwa ushirikiano na shirika la JICA kutoka Japan. Wakulima hao wanapokea mafunzo kuhusu mbinu za kisasa za kilimo na sasa wanasema mazao yao yameongezeka tangu wapate mafunzo hayo.
Kwa masomo ya Shape Plus imetusukuma mbali sana. Umeona mashamba vile imepangwa, mambo ya mchanga, mambo ya leveling ya mashamba, mambo ya kutumia nini varieties ile inatakikana ya mbegu. Shauri wakati kama wakati huo 03 na 04 tulikuwa tunachukua ile mbegu local seeds tunapanda na production inakuwa chini.
Saa hii penye nilikuwa nafuna kilo 1, nafuna ndebe 2 ya maharagwe. Penye nilikuwa nafuna gunia 1, saa hii nafuna gunia 3. Ile sehemu yenye nilikuwa nafuna. Na kwa shamba yote naweza hata kuwa na gunia 10 ya mahindi.
Hata hivyo, uhifadhi wa maji ya mvua ni muhimu katika harakati za kukabiliana na mabadiliko ya tabia nchi.
The water we have in totality is adequate. It's only at the wrong time. So we introduce the right time by storing it and storing it in these efficient ways through the dams, sand dams and these dam weirs.
Ni mradi ambao umewafungua macho na kuwasaidia wakulima kupanda soko ya haraka.
Tulipokuwa tunalima huyo wakati mwingi tulikuwa hatukuwa tuna wanunuzi. Kulikuwa na brokers. Walikuwa wanakuja wanakupea shilingi 15. Nilipokuwa tunapeleka kule kwa FAT Kayome, kilo 1 ikawa ni 60. Kawa ninafuna kilo 120 120 siku mbili kwa wiki. Alafu nikawa na pesa, nikawa napata 40, 30, 50. Alafu tukapeleka kwa nyumba.
Ukienda kwa kila farmer utakuta watoto wanasoma, hakuna shida. Anapata chakula ya kutosha, 3 meals per day. Ikiwa ni breakfast, watoto wanakula mzuri, saa 7 wanakula mzuri, tuseme jioni wanakula mzuri.
Msimamizi wa mradi huo kutoka Wizara ya Kilimo Alice Nyaga akisema mradi huo uliofikia awamu ya 4 unaendeshwa katika kaunti 33.
Na tumefikia wakulima directly, yani wale direct farmers 20,000, 20,000, na wale wengine ambao wanafuata ni zaidi ya 10,000.
Faida ya kwanza ni kuwa wamejitosheleza kwa chakula, what we call food security. Kwa kweli naweza sema kutoka kwa zile records tumeweka, wale wakulima ambao tumeshirikiana na wao kwa hii mradi, income imeongezeka by 90 to 100%.
Our ultimate goal is to secure food, and food and nutrition is a big goal.
Hapa Makueni mradi huo unaendelea katika maeneo ya Mbooni, Kibwezi, Nzaui na Kaiti. Michael Mutinda, runinga ya Citizen, Makueni.